Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko atazindua maonesho ya 7 ya kitaifa ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini Geita yaliyoanza Oktoba 2 kwenye viwanja vya Bombambili mkoani Geita. Akizungumza katika banda la Tume ya Madini, Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martine Shigella ambaye aliongozana na afisa madini mkazi wa Geita Samwel Shoo amesema mwaka huu kuna washiriki zaidi ya 600. Amesema maonesho ya mwaka huu yatakuwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Congo, Rwanda, Burundi na Kenya. Aidha, amewataka wachimbaji kujifunza teknolojia ya utafiti wa madini katika ekari 120 na 130 na kwamba ukifanya utafiti lazima utumie teknolojia ya bei rahisi uweze kujua madini yanapatikana wapi na kwa kiasi gani. Amesema pia watajifunza teknolojia ya uchimbaji wa gharama nafuu ili mchimbaji asiingie gharama kubwa katika uchimbaji. Pia watajifunza suala zima la uchenjuaji madini kutoka kwenye mawe, mchanga au udongo, ikiwa ni pamoja na uongezaji thamani wa dhahabu ili wananchi wapate dhahabu 90% ikiwa haijachanganywa. Hivyo ni fursa kwa wafanyabiashara kushiriki. Wakati huo huo, Mheshimiwa Shigella amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati ya kuwathamini wachimbaji wadogo na wakati pamoja na wakubwa, na kwamba matunda yatokanayo na madini yananufaisha Watanzania wote. Amesema miongoni mwa sheria zilizotungwa za 20% ya dhahabu kununuliwa na Benki Kuu, nia ni kuhakikisha taifa linakuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha. Hata hivyo, Shigella amewasihi wafanya biashara waielewe sheria hiyo. Benki Kuu imetoa taratibu za namna ya kununua dhahabu na kuondoa tozo. Bei iliyowekwa ni nzuri kuliko Dubai wanapoelekea. Bei iliyowekwa ni nzuri kuliko Dubai wanakopeleka. MOHAB TV Geita.